Wanachama wa chama cha ODM mkoani Pwani wametetea wito wa kinara wa upinzani Raila Odinga wa mazungumzo na Rais William Ruto kuhusiana na masuala yaliyoibuliwa na vijana wa kizazi cha Gen-z, wakisema kwamba mazungumzo ndiyo suluhu pekee. Na wakiongozwa na mwenyekiti wa ODM Mombasa Mohamed Hamis, viongozi hao walisema mazungumzo ni muhimu katika kutatua matatizo yanayoshuhudiwa nchini, huku wakimtaja Odinga kama kiongozi ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kupigania demokrasia, uongozi na uwajibikaji nchini.
Hatua ya hapo jana ya viongozi wa ODM wakiongozwa na kinara wa upinzani Raila Odinga pamoja na Rais William Ruto katika kutia saini mswada marekebisho ya sheria ya IEBC ya mwaka 2024 imetajwa kuwa mwanzo wa amani nchini, huku viongozi wakimpongeza.
The attendance of our party leader Raila Amolo Odinga yesterday at KICC is a positive point, is a positive move for this country. It is a culmination of many meetings that were held, briefly known as NADCO, which came up with many bills.
Mzee amesema tukae tufanye dialogue. Dialogue, watu waongee, tuone kama kutakuwa na makubaliano sawa. Kama hakuna makubaliano, then we tuangalie what is the other alternative ambao tutaenda.
Mchakato huo ambao ulishinikizwa na msukumo wa maandamano ya vijana nchini sasa umetajwa kuleta mabadiliko, huku vijana wakitakiwa kuwa na subra na kuunga mkono mazungumzo hayo ili matakwa yao yatekelezwe.
Revolutions are not rushed. Revolutions take time. And if we rush revolutions, we might lose this country. Revolutions is about strengthening our institution. And that is exactly the report that was enacted yesterday.
Natoa shukurani kuu, maana hata mimi nilikuwako niko katika hali ya wasiwasi na kusema kweli kiongozi anaweza shukisha kiburi chini na akubali matakwa ya wananchi. Watoto wamefanya historia leo imeandikwa katika nchi ya Kenya.
We are solidly behind him. We support his move.
Wakati huo huo, vijana wameombwa kuelekeza nguvu zao katika serikali za kaunti ili kuleta mabadiliko.
Na tunawaambia pia vijana waache kuangalia pia yale mambo ya kule serikali kuu pia peke yake, waje sasa hapa kwa kaunti pia waangalie pia, ili transparency iweko na wananchi pia wajue zile matumizi.
Salamu za rambirambi na pole kwa wale ndugu zetu waliouawa, watoto wetu waliouawa wakati wa maandamano.
Katika mtandao wa X, Raila Odinga aidha amesema kuwa ujumbe tayari umemfikia wa baadhi ya Wakenya wanaopinga handisheki. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.
Na mtazamaji, tukiachana